Vumilia linatumika, ina maana kwamba si hali tamu watu wanayoipitia. Inataka ukakamavu, inataka subira, inataka kungojea. Si safari rahisi, ni safari inayotaka uvumilivu. Ukisikia uvumilivu unatajwa, ina maana kunao ambao walishindwa kustahimili, kunao ambao hufikia mahali wakakata tamaa. Katika muda kama huu, katika hali kama hiki, hali kama hii ambayo tuko nayo ya kumtafuta Bwana, ni hali isiyo tamu hivyo, lakini ukiangalia matokeo yatakayotokea, unazidi kutiwa nguvu katika Bwana, kuzidi kusonga mbele. Kuvumilia ni inachukua muda, hata wimbo tunaimba, hata kama itachukua muda, lakini Bwana anaweza. Kuvumilia si kitu, kuvumilia hauvumilii jambo linalotendeka mara moja, lakini inajumuisha kungojea kwa muda fulani. Tena ni muda ambao unakaa kana kwamba hakuzaliki kitu, lakini uvumilivu huu unafanya matokeo yapatikane yaliyo mazuri. Kuna kitu tunangojea, tunangoja kuja kwa Bwana. Katika nyakati hizi tumeona matokeo mengi ambayo yametokea. Hali zilizoko zinaashiria kabisa ya kwamba ule mwisho ambao umekuwa ukisemwa katika Biblia kweli umekaribia. Ukiona Mathayo 24, mambo yaliyotajwa pale yanapoonekana waziwazi, tetemeko zilizotajwa na vita mbalimbali sehemu mbalimbali zilitajwa zitakuwepo, na wana wa Israeli ndio ramani ya dunia, na matukio yanayotokea ni saa ya ulimwengu, inaonyesha mahali saa imefika. Haijawahi kuwa hivyo hapo awali, lakini kwa kadri mwisho unavyozidi kukaribia, mambo yanazidi kuonekana dhahiri kabisa yaliyosemwa katika neno la Mungu. Sasa inapotokea hivi, cha kufanya ni kipi? Ni kuzidi kujitayarisha, kuzidi kujiandaa, kuzidi kujiweka vizuri, kuzidi kumkaribia Bwana zaidi na zaidi. Kwa hivyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Anajua nilichokipanda kina uthamani fulani, kuna uthamani naungojea, kuna bidhaa ambayo hii ikizaa vizuri ina pesa nzuri. Yule mtu anapalilia, yule mtu anangojea kwa bidii na kwa uvumilivu. Anajua ndiyo nitachoka, ndiyo nitakaa kana kwamba nafanya kazi ya bure, nitapigwa na jua, nitatoa jasho, lakini najua yale mazao yatakayotokea ni ya thamani. Maandiko yanasema mkulima hungojea mazao ya thamani. Sisi wapendwa, tunapopanda katika kufunga na kuomba na kukesha hivi, ni kwa sababu kuna mazao ya thamani tunangojea. Sio bure, sio bure kijana kama huyu kukesha kama hivi, sio bure mama kama huyu kukesha kama hivi, sio bure mtoto kama huyu kukesha kama hivi. Ni kwa sababu kunacho kitu cha thamani. Mtu hakeshi bure, mtu hachoki bure, lazima kuna kitu cha thamani anakingojea. Kwa hivyo maandiko yanatutia moyo. Kwa hiyo ndugu, vumilieni, ngojeeni, msikate tamaa, ombeni tu, endeleeni kukesha, msikate tamaa. Mliomba kipindi kile kingine ikawa bado, mliomba cha pili ikawa bado, mliomba kipindi kingine na kingine, inakaa kana kwamba hakuna kitu kinafanyika. Yesu anasema, lakini ndugu, vumilieni hata kuja kwa wakati wa Bwana. Kumbe safari hii ni ya kuvumilia.
Kumbe safari hii ni ya kutokata tamaa, lakini uzuri wake kuvumilia huku si kwa hasara, kuvumilia huku ni kwa shangwe na nderemo baadaye. Tumaandiko tuliotangulia kusoma inasema heri wenye njaa, heri wenye huzuni, watacheka. Wanaohuzunika, wana njaa, kipindi cha njaa, kipindi cha kilio, heri wanaolia, kipindi cha mateso, lakini kinaahidiwa kuna furaha ya kudumu hapo awali, ni hapo hapo inapokuja in the future, milele na milele. Lakini ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kuvumilia kumetajwa pale. Je, tuombe kwa muda alafu tuache? Hapana. Je, tungoje kidogo alafu tushike mambo yetu? Hapana. Vumilieni hata lini? Hata kuja kwa Bwana. Kuja kwa Bwana kumekaribia. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Haachi, hawezi kupanda akaondoka. Hapana, atangojea mpaka yazae. Wewe unayechukua mbegu yako na kuingia shambani na kupanda, lengo lako unapanda kwa sababu ya kuvuna. Ikiwa mtu atapanda na asingojee mavuno, ana akili punguani. Lakini mtu ambaye ana akili timamu, kinachomfanya apande ni kwa sababu amelenga mavuno. Kwa hivyo akishapanda atangojea mpaka mavuno yafike. Na sisi tumeokoka, tumewekeza katika uokovu, tumefunga na kuomba, tumesoma neno la Mungu, tumejinyima yote, tumejikana, tumeacha yote, tumfuate Kristo. Je, tukate tamaa hapa njiani kabla matunda hayajazalika? Hapana, matunda ya saburi mpaka tuyaone. Kwa hivyo hatuondoki, tunangojea tuone mavuno ya thamani. Hii kupanda tunapanda katika Bwana. Ahadi ziko nyingi katika neno la Mungu. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nani apandaye kwa ukarimu akaondoka kabla mavuno hayajafika? Haipaswi kuwa hivyo. Mkulima anasema, mkulima tazama, mkulima hungojea, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Kuna mambo tunaombea wateule wa Bwana, tungojee hadi atakapopata neema yazalike. Tuliyapanda wiki ile nyingine, tukapanda kwa maombi wiki ile nyingine, maana maombi ni kupanda. Unapanda, unakuja, unazungumza, una declare mambo na unaondoka, unangoja matokeo. Ni kupanda. Ulitamka wakati ule, uliomba wakati ule mwingine, ukaomba na hiki kipindi kingine. Ngojea hapo hapo, ngoja matokeo, ngojea hapo hapo uone mazao, maana ulipanda. Usiondoke baada ya kupanda. Eliya alipanda mara ya kwanza, akatumana, akaambiwa hakuna kitu. Akapanda mara ya pili, akasema hii mvua ninayoingojea, hii mvua niliitangaza ya kwamba hakutanyesha mvua mpaka kipindi cha miaka hii mitatu na nusu, ila kwa neno langu, kwa kipindi cha kukamilika kwa miaka mitatu na nusu ninatarajia mvua. Eliya kwa kipindi hicho, maandiko yanasema Eliya akiwa na tabia kama zetu, aliomba mvua isinye na tena baadaye akaomba ikanyesha. Yeye ndio aliyetangaza, na baada ya kutangaza hakuondoka kabla hajaona mvua. Alingojea, maana nalipanda jambo hili na ninangoja mavuno yake. Nalipanda ya kwamba katika mvua, na nikatangaza kutanyesha mvua baada ya miaka mitatu na nusu, nivune hicho nilichokipanda. Nimepanda na sasa nangojea mavuno. Akatia kichwa katikati ya miguu yake, akaomba, akatumana mfanyikazi wake, mtumishi wake. Akaenda mara ya kwanza hakuna kitu, mara ya pili hakuna kitu.
Eliya akasema, hapana, sikati tamaa, siondoki, maana nilipanda na ngoja mavuno mpaka nione kile nilichokideclare, mpaka nione kile nilichokitamka, mpaka nione kile nilichokinena. Wateule wa Bwana, mumenena maneno katika maombi, mumenena katika kanisa la Bwana na kuwe hivi, mumenena katika nyumba za wapendwa na kuwe hivi, mumenena kuhusu waume za kina mama na kuwe wokovu kwa ajili yao, mukanena kwa vijana wa wateule wa Bwana na kuwe wokovu kwa vijana, mukanena na kuwe wokovu kwa watoto. Mulinena, mulipanda, na hakika mulichokipanda kitamea. Musikate tamaa, ngojeni ipate mvua ya kwanza na ya mwisho, ngojeni ipate neema ya kwanza na ya mwisho, mpaka tuone matokeo. Tusikate tamaa, tusiondoke, tuendelee kumgoja Bwana katika maombi. Waliambiwa na Bwana Yesu, musiondoke chumba cha juu, mumgoje Galilaya, mgoje yule msaidizi atakapokuja. Ilikuwa ni ahadi, ilikuwa ni ahadi ya Yesu. Wangoje msaidizi, wangoje Roho Mtakatifu. Nao wakangoja, wakasema tumeshaahidiwa, mbegu ilipandwa ya neno, tunangojea imee matokeo. Ahadi ni mbegu iliyotolewa ya uhakika yenye kuzaa. Nao wakasema hatuondoki Galilaya kama tulivyoambiwa, tunangoja tuone mazao ya ya lile tumaini lililopandwa katika mioyo yetu. Mkulima hungojea mazao ya nchi yenye thamani, mazao ya nchi yenye thamani. Tungoje katika maombi. Wale tulioanzisha kutamka mambo, wale tulioanzisha kunena mambo, ni mbegu tulipanda. Je, tupande tuondoke ije kumea porini? Maana unaweza ukapanda mbegu, lakini wakati imemea uliondoka, inamea porini, haitazaa kitu. Lakini apandaye hupalilia akatunza, ili alichokipanda apate kukiona kimezaa. Tulipanda, wengine walikata tamaa, waliondoka kabla ya mazao. Waliombaomba mara ya kwanza, waliombaomba mara ya pili, wakaona ana hakuna kitu. Kama Eliya angekata tamaa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mvua isingeonekana. Lakini alingoja hadi mara ya tano, ya sita, ya saba, wingu likaonekana. Mpendwa, ulianza maombi haya miaka iliyopita. Mpendwa, ulianza mkesha huu miaka iliyopita. Umeomba, na kila unapoomba ni mbegu unapanda, na kila unapo declare mambo tayari unapanda katika roho. Usiondoke kabla haijazaa, maana uzao ni hakika, maana mazao ni hakika. Mkulima, tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Tumekuja wapendwa, na kesho kutwa tuje, na hiyo ingine tuje. Inasema mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Mazao yatakayozaliwa mpendwa ni ya thamani. Matokeo ya maombi tutakayoona wapendwa ni ya thamani. Matokeo, the results that we are going to see are very precious. Do not quit. Do not despair. Do not give up, because the results are sure. The harvest is sure. We should not quit. The Bible says, tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. The harvest that is coming is precious, is so, so precious. Vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mvua ya mwisho. Umevumilia, yamepata mvua ya kwanza tu, yamepata mvua ya kwanza tu, yamefanya majani, yamepata mvua ya kwanza tu, yamefanya majani. Acha, ivumilia tu, iendelee kukua, ianze kufanya tembe, ianze kufanya mbegu, ianze kukomaa. Ikimaliziwa na mvua ya mwisho, hatimaye mazao yaweze kukabidhiwa katika mikono yako. Inaongea Biblia hapa, inatutia moyo. Safari hii ni ya kuanza na kukaa hapo kingojea matokeo. Do not quit.
Maana umekesha, maana umekaa, usije ukakosa dakika ya mwisho. Inasema ingoje hati mvua ya kwanza, nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Wakristo, kile kinachotuweka pamoja, Wakristo, kile kinachotuweka tuzidi kudumu katika imani ya Yesu, tunalo tumaini moja ya kwamba kuja kwa Yesu kupo, kuja kwa Yesu kuna karibia. Tunataka tukute tukiwa tayari. Ndio maana tunastahili kumngoja katika maombi, tukijitakasa na kusubiri, tukiitisha uwepo wake, tukiendelea kuomba atembee nasi ili atakapokuja tuweze kwenda pamoja naye. Anaendelea kututia moyo katika neno la Mungu. Waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo mlango wa 5 tunaosoma verse 9 inasema, ndugu msinung'unike. Waraka wa Yakobo sura ya 5 na mstari wa 9, ndugu msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalia, muamuzi amesimama mbele ya mlango, mbele ya milango. Ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Katika safari hii, wakati ambapo kunakuwa na mtihani wa kukufanya uvumilie, pale huwa majaribu ya kunung'unika ni makubwa. Watu wanaona ni kama huyu, kwani atakuja lini? Wana wa Israeli walishindwa kumngojea Musa wakati ambapo ameenda mlima Sinai. Wakangojea, wakangojea, wakaanza kunung'unika, huyu kwani ni vipi? Huyu kwani ni haji? Na kwani amekaa sana? Angalia sana, wakati ambapo watu wanajaribiwa katika subira, huwa wamenung'unika sana, wananung'unika. Tunaomba na fulani yeye haombi, kwani kanisa tunaomba sisi tu? Watu wanaanza kunung'unika. Umeomba, matokeo yamekaa kama amechelewa, unaanza kunung'unika. Unangojea, unaanza kunung'unika, unaanza kulaumu wengine, fulani mbona haji? Hii kanisa inakosa uvuvio kwa sababu twaja peke yetu. Hii kanisa inakosa uamsho, maana waombaji sisi wachache tu, watu wengine hawaji. Tunaposema tufunge, watu wengine hawafungi. Watu wanaanza kunung'unikiana. Tunaposema tuje mkesha, wengine kazi yao ni kulala. Watu wanaanza kunung'unikiana. Tunaposema turauke kwa morning glory, wengine ni kulala tu. Watu wanaanza kunung'unikiana. Katika kumngoja Bwana, maandiko yamesema tumngoje Bwana hadi mwisho, tungoje mavuno. Unasema ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Tusinung'unikiane. Songa mbele we mwenyewe, songa mbele kibinafsi, usinung'unike kwa ajili ya mwingine, maana safari hii umeitwa peke yako. Kazana tu, utaona matokeo. Eliya akiwa peke yake, akiwa peke yake, hakuita wapendwa wengine, akiwa peke yake, hakuangalia ni watu gani wengine. Akasema, akamwambia Ahab, kutaonekana na njaa hapa kwa miaka 3.5, kutakuwa na kiangazi. Yeye akiwa peke yake hakuangalia huku na huku, na akakaa katika kipindi hicho. Wakati mvua ilipohitajika hakuitana wengine, alianza kulibeba mwenyewe jambo hilo. Hakunung'unikiana na mtu. Alisema, nilitangaza mwenyewe na nitaliitisha mwenyewe, nilipanda mwenyewe, nitangoja mavuno mwenyewe, nitalingojea mavuno, nilichopanda nipate kuvuna. Nilitangaza mvua itanyesha baada ya miaka 3.5, na niko hapa ninangoja ianguke na wala siondoki. Alipochokipanda alikuwa na subira ya kukingojea. Tunatakiwa tusubiri. Inasema mkulima haondoki, hungoja mavuno yake, hakunung'unikia mtu. Wakati mwingine, wakati amemwogopa Yezebeli, akakimbia akaenda akakaa mahali, akamwambia Mungu, afadhali uchukue roho yangu, ni mimi peke yangu tu nimebaki.
Pale akaandamwa na nini? Na manunguniko. Hapo ni mimi peke yangu nimebaki, nabii peke yangu. Ila Mungu akamwambia hapana, hujabaki peke yako, wako wengine 7,000 hawajainamia Baali, wako wengine. Usinungunike, songa mbele. Mungu anashughulika na watu kibinafsi. Mungu anaendelea kushughulikia watu. Eliya alikuwa anajiona peke yake, hakujua kuna wengine 7,000 ng'ambo ile ingine na pande ile ingine wanazidi kumchuchumilia Bwana. Unaweza kuwa hapa ukaona mko wachache, kazi haiendi, usikate tamaa. Kuna wengine watatu ng'ambo ile ingine pia wanaitana, kuna wengine watatu kule kwingine wanaitana, kuna wengine watatu kule juu, kuna wengine watatu mashariki, kuna wengine watatu magharibi. Nyote mnavuta pamoja, usikate tamaa. Maana ukikata tamaa upande wako utakuwa umeachilia sehemu yako itainama. Lakini maandiko yanasema msinung'unikiane, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Msinung'unikiane, msije mkafanya sehemu nyingine ikawa dhaifu. Unaweza kufikiri leo tuko idadi tulio, ukafikiri ndio idadi chache zaidi. Ukienda kwingine utakuta wachache zaidi na hawajakata tamaa. Leo hii tuko zaidi, tuko wengi tu. Eliya alikuwa peke yake na hakukata tamaa, aliitana, alingojea, alisema nalitangaza peke yangu na hii mvua naitangaza kurudi kwake, na nimeomba mara ya kwanza ni kama hakuna response, nimetumana mara ya pili hakuna response, si banduki. Wapendwa, tusio watu wa kukwiti. Eliya hakukwiti mpaka akaiona mvua. Tunachokiombea mteule wa Bwana, usikwiti, kipo. Lile wingu lilikuwepo, litakuja tu. Lilikuwa linangoja Eliya mara ya saba. Uliomba mwezi ule mwingine, uliomba mwaka uliopita, ukakiombea kitu hicho hicho mwaka uliofuata, ukakombea kitu hicho hicho mwaka mwingine, ukakiombea kitu hicho hicho Januari, ukakiombea mwezi uliofuata. Inakaa ni kama hakuna, lakini usipokata tamaa, matokeo ni dhahiri, matokeo ni hakika. Eliya aliombea kitu kimoja mara saba. Eliya aliombea mvua hiyo hiyo mara ya kwanza, akiwa ameweka kichwa chake katikati ya magoti. Akaomba mara ya kwanza, akatumana, akaambiwa hamna kitu. Akaombea jambo hilo hilo mara ya pili tena, akaambiwa hakuna kitu. Akaombea jambo hilo hilo mara ya tatu, hakukata tamaa, hakusema Mungu si nimeomba na asikii. Aliombea hilo hilo mara ya pili, ya tatu, ya nne, hilo hilo, tano, hilo hilo, mara ya sita, hilo hilo, mara ya saba likaonekana. Umeomba mara ngapi mpendwa? Umeomba mara ngapi? Umekesha mara ngapi? Wengine labda wamekesha wakachoka, anasema tukiomba uamsho hatuoni, tukiomba uvuvio ni kama hakuna kitu, tukiomba watu wapone hawaponi, tukiomba nchi maafa yaachwe, bado unaona watu wakitekwa tu. Taarifa leo tumeona ukatili, watu walioingia ndani ya nyumba wakaua mtu na wakatoa mwili wake na wakaubeba kwa pikipiki wakaenda nao, unyama. Na sasa hiyo unapoona hivyo unakumbuka jana uliomba juu ya usalama wa nchi. Je, ukate tamaa? Umetoka kuombea barabara ziwe salama, ukiangalia taarifa tu utaona kuna ajali imetokea. Je, ukate tamaa? Umeombea anga, tumeombea baharini kuwe salama, unasikia chombo kilizama watu wakafa, unasikia ndege ilianguka iliua watu 6, na umekuwa ukiombea anga ziwe salama. Je, ukate tamaa? Hapana, hukati tamaa, unasonga mbele kwa sababu unachokiombea ni hakika. Inasema mkulima hungojea mazao ya thamani. Msinung'unikiane, wateule wa Bwana. Kunung'unikiana ni kushindana na kuangaliana. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Tusikate tamaa, tusiangalie fulani. Watu wanapofikia kunung'unikiana ni pale wanapoangalia mbona fulani hafanyi. Ufalme wa Mungu hautaki hivyo. Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Umeamua kuja kukesha, usishindane na mtu.
Fanya lako, Mungu anaangalia akupe thawabu. Lima sehemu yako upate thawabu. Zalisha talanta yako upate thawabu. Aliachiwa huyu talanta 5, akajikunja kwake, akashughulikia zake pasipo kuangalia yule wa mbili anafanya nini. Na yule wa mbili naye akashughulika na zake mbili, akaconcentrate, hakuangalia na nyinyi mmepewa ngapi, akang'ang'ana akapata zingine mbili, watano akapata zingine 5. Yule wa moja akajikunja kwake, akajifanyia uamuzi wake, hakuuliza ushauri wala hakushughulika na mtu, akaona ni vyema mimi yangu nafunika, mimi yangu nafunga kwa leso, nitangojea. Akajiamulia kivyake. Kila mtu na safari yake, hakuna kushindana, kwa sababu thawabu inapokuja inakuja kwa mtu, haikuji kwa watu. Thawabu haikuji kwa watu, inakuja kwa mtu. Kwa hiyo sasa ukitoka kwako ukiamua naenda na rauka kwenda kuomba, nenda ukaombe, usiulize mbona fulani hawakuja. Wapendwa, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Ni waraka wa Yakobo 5:9. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Kazi hii si ya kunung'unikiana, ni ya kutenda. Una nini cha kufanya? Umekiona, tenda, kwa sababu vile unavyosikia moyoni mwako sio vile ndugu yako anavyosikia. Mzigo ule uliotwikwa na Bwana sio vile ambavyo mwingine anasikia. Hatujasikia hiki kiangazi cha miaka 3.5 kikitangazwa na mtu mwingine wakati huo. Ni Eliya alikitangaza. Alivyosikia ndani ya moyo wake akatenda, na Mungu alivyomshuhudia ndani yake. Wengine hawakuwa na maono hayo, wala hakuna mtu aliomba pamoja na Eliya. Biblia inasema Eliya akiwa na ubinadamu kama sisi aliomba, wala hatuambiwi alikusanya watu wangapi wengine ili atende jambo lile. Kwa hiyo wapendwa, tunafundishwa katika Bwana. Kuna mambo ambayo yana gharama. Kuna mambo ambayo usipokuwa na moyo mkuu utakata tamaa, na pale unapokata tamaa ndio unapoteza. Lakini tunatiwa moyo, uli kile umeshika shika sana, umekisha kufunga, umeshika kufunga, kazana hivyo hivyo, usikate tamaa. Usianze kudanganyika ukasema nimefunga sioni kitu. Hapana, hapo hapo unataka kurudia njiani, ndio umekaribia Kanaani. Kumbe ndio umekaribia. Kumbe mti wakati ambapo unatoa maua ndio umeukata, unaelekea kutoa maua ndio unaukata. Umekata tamaa, umekata juhudi zako. Mti ulikuwa unawekea maji, ukafika mahali unaona ni kama hakuna kitu kinazalika. Wakati unauacha, unaunyima maji, unaunyima mbolea, ulikuwa umekaribia kutoa maua ukuzalia matunda. Wakati mwingine huwa tunapanda mti. Kwa kupanda mti inamaanisha unaanzisha jambo, unaanzisha safari na inaendelea vizuri. Na wakati unapoanzisha kuombea jambo fulani, huwa mradi ule umeanza tayari. Na Biblia inasema mkulima anangojea mpaka ule mmea upate mvua ya kwanza na upate mvua ya mwisho, hatimaye avune matokeo. Kwa hiyo unapoanza kuombea jambo fulani, tayari umelipanda kama nilivyosema, na unapoendelea kuliombea unazidi kuliwekea maji ili lielekee kukuzalia matunda. Wengine huacha kuomba, wakakata tamaa, wakaacha. Kumbe ule mti ndio pale umekaribia kuzaa. Wakaacha kuweka maji, wakaacha kuweka mbolea, mti ule ukadhoofika na ukakauka kabla ya kuwazalia. Wateule wa Bwana, tusiache miti yetu ikauke kabla ya kutuzalia. Tumepanda kwa bidii, tumepanda kwa machozi, tumepanda kwa kufunga na kukesha, na miti inaendelea vizuri. Kila wakati tunakuja tunawekea maji, inaendelea. Usione majani hivyo, yanaendelea. Ndio maua yamekaribia. Iko siku tutaona matunda, iko siku tutaona matokeo. Tunafundishwa na Bwana, vumilieni katika Bwana hadi kuja kwake. Vumilie, tuvumilie katika Bwana. Ndio maandiko yanasema tuvumilie hadi kuja kwake Bwana. Usiku wa leo Bwana atutie nguvu ya kuvumilia. Bwana atutie nguvu ya kungojea.
Bwana, tupatie nguvu kama ya Eliya ya kutokata tamaa. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ni mara nyingi sana hizo saba. Mtu mwingine angesema, we Mungu, kama hutanyesha mvua basi mimi nilitangaza hii kitu kwa jina lako, na sasa mimi nimekusha kuomba Bwana, tulivyoagana muda umefika, achilia mvua. Imekupendeza usiinyeshe, sasa utakuja kunyesha kwa wakati wako. Hapana. Eliya alisema nilikitangaza na mimi niko hapa mpaka nione kumezalika kitu. Wanawali tano walio wapumbavu na wengine walio na hekima walimgoja Bwana, lakini wengine hawakuwa wamejihami vizuri, walikuwa na mafuta machache, kwa sababu ni kama watu waliosema, hii mali itafika kama hata kuwa amekuja liwalo na liwe. Lakini wale waliobeba na hakiba walijua sisi tumeenda kukesha pale na tuko, we are out to see the bridegroom. Tutangojea, yakipungua tunaweka, yakipungua hatutaweka mafuta ya kufika saa 6, tutaweka ya kufika saa 6 na mingine ya akiba. Ikifika saa 6 taa imeanza kudidimia, tunaongeza. Inasonga mpaka saa 7 hajakuja, tunaongeza. Lazima tumuone, lazima tumuone mpaka bwana harusi akaja na wakapatikana. Wako macho wanasubiri. Wengine walikata tamaa, wengine walianza kuomba mafuta wenzao kwa sababu hawakuwa wamejihami. Safari hii ni ya kibinafsi, na ukweli wa mambo ni kwamba matokeo tutayaona. Utakumbuka siku hizi tulisoma Jumapili iliyopita kuhusiana na safari tuliyoiona katika Deuteronomy chapter 8, ya kwamba utaikumbuka safari ile, utaikumbuka ile safari vile ilivyokuwa. Lakini sasa hiyo umeburudishwa, sasa hiyo umefurahishwa, kama vile tumeambiwa heri wanaolia, heri wanaolia. Hiki ni kilio cha aina yake. Kufunga na kukesha kama hivi ni kilio cha aina yake. Ma iko siku tutacheka tutakapoona mazao, ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu akienda kupanda. Hakuna mtu anamwona kama anafanya jambo la maana. Hakuna mtu anaona kama huyu anafanya kitu cha kueleweka. Kuna mahali tumesoma pale ya kwamba watu walidharauliwa, walidharauliwa. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele vile wale waliovuna walioingia masikioni mwa Bwana majeshi. Inaendelea kututia moyo. Uvunjaji moyo uko. Uvunjaji moyo uko, lakini inaendelea kusema, angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya. Angalieni, twatwaeni heri, twawaita heri hao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Angalieni, twawaiteni heri waliosubiri. Sisi tukisubiri katika maombi tutaitwa heri. Waliosubiri kwenye chumba cha juu walikutana, walimuona. Kama wangeondoka, Yesu aliwaambia subirini, kama wangeondoka wasingelimuona, asingelimpata yule msaidizi. Lakini waliposubiri, hakika msaidizi, yani Roho Mtakatifu, walimpata. Kwa nini Yesu hakuambia nendeni atawapata mbele mbele? Hapana, kuna hali ya kusubiri na kukipata kilicho cha thamani. Hatuwezi safari hii bila yeye. Ndio maana tukaambiwa lazima tusubiri ili msaidizi huyu aje. Safari bila yeye haiwezekani. Tunamsubiri. Twapenda uamsho na tuusubiri katika sala. Kila siku tuwe tunakuja kuangalia, kila siku tuwe tuendelee kuwekea maji, kila siku tuendelee kuweka samadi, kila siku tuendelee kupalilia. Kwa kuja kesha kila wakati ni kuendelea kuupalilia mmea ulioupanda nyakati za kwanza. Kwa kuendelea kuja kwa maombi haya na kukesha na kufunga, unaendelea kupalilia kile ulichokianzisha. Angalia ukeshe mara ya kwanza, ya pili, Umeomba alafu unaondoka kabla majibu hayajakuja, ni hasara kubwa. Mungu atutie moyo, Mungu atutie nguvu siku ya leo. Tiwa nguvu katika Bwana. Mambo haya tunayozungumza ni maandiko na yatatupa kusonga mbele kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru e Mungu, kuna mambo mazuri ambayo uko nayo kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu, tutie nguvu, tutie nguvu, tusiondoke, tutie nguvu, tusikate tamaa, tutie nguvu kama ulivyomtia nguvu Eliya kusubiri hadi mwisho. Aliendelea kuomba. E Roho wa Mungu, simama nasi, simama mwenyewe Bwana, simama na kijana huyu, simama na mama huyu, simama na mtoto huyu, simama nasi e Bwana, kwa kuwa imekupendeza kututeua ya kwamba sisi ndio walinzi, ya kwamba sisi ndio tunaoleta mabadiliko. Bwana wa mbinguni, kama Eliya angekata tamaa kabla ya wingu kuonekana, dunia nzima ingekosa mvua. Lakini mtu mmoja Bwana hakukata tamaa, alingojea, aliomba mara ya kwanza hadi ya saba, na mvua ikanyesha, mvua ikaanguka pale wingu lilipoonekana kama kiwango cha mkono wa mtu, ndipo alipotumana ya kwamba Ahab akimbie kabla mvua haijamzuia. Ile mvua haikunyesha kwa Eliya tu, ilinyesha kote, lakini yeye ndo aliyesababisha. E Bwana, kwa jina la Yesu umetuweka sisi kuleta mabadiliko. Eliya alileta mabadiliko, Eliya alileta mabadiliko, nasi umetuteua usiku wa leo kama Eliya. Tuwezeshe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakubariki usiku wa leo Bwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Unatupenda Bwana wa ajabu. Chukua muda wako mpendwa, enda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akutie nguvu, mwambie Bwana akutie nguvu. Ni safari.